Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Rais Putin ameomba radhi kwa ajali ya ndege bila kusema Urusi kwamba ina makosa. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameomba radhi kwa rais wa nchi ya jirani ya Azerbaijan kwa kudungua ndege ya kubeba raia katika anga ya Urusi ambapo watu 38 waliuawa, lakini ameacha kusema kwamba Urusi imehusika na tukio hilo. Katika maoni yake ya kwanza juu ya ajali ya siku ya Krismasi, Putin alisema kwamba tukio la kusikitisha limetokea wakati mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi ilipokuwa ikifukuza ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini. Ilikuwa imeripotiwa kuwa ndege hiyo ilishambuliwa na mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi ilipojaribu kutua Chechnya na kuilazimisha kuvuka bahari ya Caspian. Ilianguka huko Kazakhstan na kuua watu 38 kati ya 67 ambao walikuwemo katika ndege hiyo. Ikulu ya Urusi imetoa taarifa siku ya jana Jumamosi ikibainisha kuwa Putin alikuwa amezungumza na rais wa Azerbaijan kwa njia ya simu. Rais Putin aliomba radhi kwa tukio hilo la kusikitisha kabisa ambalo limetokea katika anga ya Urusi, na kwa mara nyingine tena akatoa rambirambi zake za dhati kwa familia za waathirika na kuwatakia ahueni ya haraka majeruhi, alisema katika taarifa hiyo. Kabla ya Jumamosi, Ikulu ya Urusi ilikuwa bado haijatoa maoni juu ya ajali hiyo, lakini mamlaka ya anga ya Urusi ilikuwa imesema kwamba hali katika eneo hilo ilikuwa ni ngumu sana kutokana na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini huko Chechnya. Wataalam katika masuala ya usafiri wa anga pamoja na watu wengine nchini Azerbaijan wanaamini kuwa mifumo ya GPS ya ndege hiyo iliathiriwa na msongamano wa kielektroniki na kisha kuharibiwa na vipande vya milipuko ya makombora ya ulinzi ya anga ya Urusi. Manusura hapo awali waliripoti kusikia kishindo kikubwa kabla ya ndege hiyo kuanguka na wakiashiria kuwa ilikuwa imeshambuliwa. Azerbaijan haikuwa imeishutumu rasmi Urusi wiki hii, lakini waziri wa uchukuzi wa nchi hiyo alisema ndege hiyo ilikuwa chini ya shambulio na kuharibika ndani ya nje na ilipokuwa ikijaribu kutua. Maafisa wa ulinzi wa Marekani siku ya Ijumaa pia walisema wanaamini kuwa Urusi ilihusika katika tukio hilo. Katika simu ya Jumamosi, Putin alikiri kwamba ndege Azerbaijan Airlines ilijaribu mara kwa mara kutua katika uwanja wa ndege wa Grozny huko Chechnya mnamo tarehe 25 Disemba. Na wakati huo maeneo ya Grozny, Mozdok pamoja na Vladikavkaz yalikuwa yakishambuliwa na ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga wa Urusi ilizuia mashambulizi hayo, Putin alisema kulingana na taarifa ya Urusi. Moscow imebaini kuwa mashambulizi ya Urusi yalikuwa yameanzisha uchunguzi wa uhalifu na Azerbaijan ilikuwa tayari imetangaza kuwa ingeanzisha uchunguzi huo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, pale Gaza, taarifa tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli yameua takribani watu 48. Wizara ya afya ya Hamas ambayo inadhibitiwa na Hamas katika mji wa Gaza siku ya jana imesema kuwa watu 48 waliuawa katika eneo la Wapalestina katika masaa 24 tu yaliyopita. Idadi hiyo inafanya jumla ya vifo katika vita hivyo kufikia watu 45,484. Taarifa kutoka katika wizara hiyo imefafanua kwamba watu wasiopungua 108,090 wamejeruhiwa katika zaidi ya miezi 14 ya vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi vilivyochochewa na mashambulio ya kundi hilo la Hamasi la Oktoba 7 mwaka wa jana. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, China pamoja na Irani zimesema kwamba Mashariki ya Kati sio uwanja wa vita. Wanadiplomasia wakuu wa China pamoja na Irani wamekubaliana kwamba Mashariki ya Kati sio uwanja wa vita kwa mataifa makubwa na haipaswi kabisa kuwa uwanja wa ushindani wa siasa za kiulimwengu pamoja na mataifa ya nje katika eneo hilo. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Beijing, waziri wa mambo ya nje Abbas pamoja na mwenzake wa China wamekubaliana kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kabisa kuheshimu mamlaka, usalama pamoja na utulivu, umoja pamoja na uadilifu wa eneo la nchi za Mashariki ya Kati. Washirika hao wawili wakuu wa kibiashara wamerejea tena wito wa kusitishwa mapigano huko Gaza na kutekelezwa ipasavyo kwa kusitisha mapigano nchini Lebanoni pamoja na uendeshaji jumuishi wa kukabiliana na ugaidi, maridhiano pamoja na michakato ya kibinadamu nchini Syria. Mataifa yote mawili, China pamoja na Irani, yalikuwa yakiungwa mkono na rais ambaye amepinduliwa Bashar al-Assad. Kiongozi mpya wa Syria Ahmed Sharaa ni mpinzani mkubwa wa Tehran. Na wakati hayo yanaendelea Mashariki ya Kati, basi moja kwa moja twende tukaangalia kinachoendelea kule Korea ya Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo ambaye amesimamishwa ameshutumiwa kutoa amri ya wanajeshi kutumia risasi. Rais wa Korea Kusini aliyesimamishwa kazi Yoon Suk aliidhinisha jeshi kufyatua risasi ikiwa itahitajika kuingia bungeni wakati wa jaribio lake ambalo alikofanikiwa la kuweka sheria ya kijeshi. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa ripoti ya waendesha mashtaka ambayo ilionwa na shirika la habari la AFP mapema siku ya jana. Aidha, mustakabali wenye kurasa 10 kutoka katika ripoti ya mashtaka ya waziri wa zamani wa ulinzi Kim Yon ambayo ilitolewa na vyombo vya habari imesema kwamba mnamo Disemba 3 rais huyo alidhamiria kabisa kutangaza sheria ya kijeshi mara tatu ikiwa itahitajika. Yoon ambaye alivuliwa wadhifa wake wa bunge mwezi huu anachunguzwa kutokana na jaribio lake la muda mfupi tu la kufuta utawala wa kiraia ambalo liliingiza nchi hiyo katika machafuko ya kisiasa na kupelekea kuondolewa kwake madarakani. Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende paka Sudani, ambapo tunaambiwa kwamba eneo ambalo limezingirwa miezi 20 la Khartoum limepata msaada. Raia katika eneo ambalo limezingirwa kusini katika mji mkuu wa Sudani Khartoum, ambalo liliharibiwa na vita, wamepokea msafara wa msaada wa kiutu wiki hii, ikiwa ni wa kwanza kabisa tangu vita vya taifa hilo vianze miezi 20 iliyopita. Sehemu ya mtandao wa kujitolea ambao umeharibu juhudi za msaada katika maeneo ya kivita kwa taifa hilo imesema jumla ya malori 28 yamewasili katika eneo la Jabli kusini mwa Khartoum. Msafara huo umejumuisha malori 22 ambayo yalikuwa yamebeba chakula kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP, lori moja kutoka katika shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka na malori matano ambayo yamesheheni dawa kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto yani UNICEF. Mashirika ya ndani pamoja na UNICEF yamesema kwamba vifaa hivyo vitasaidia kukidhi mahitaji ya dharura ya afya pamoja na lishe ya watoto pamoja na familia ambazo zinakadiriwa kufikia takriban 200,000. Jebel Mwiria ni moja kati ya maeneo mengi nchini Sudani ambayo yamekabiliwa na njaa kubwa baada ya pande zote ambazo zinazozana kuzuia barabara tangu vita vilipoanza Aprili mwaka wa jana kati ya jeshi la Sudani pamoja na vikosi vya RSF, na hakuna kilichoingia ama kutoka bila idhini ya pande zote mbili.